Na mtazamaji wa Joy Gospel TV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni eneo la Masama Mbwela Toru. Eneo hili kama unavyotazama ni maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili ambao unatarajiwa kuanza siku ya Jumapili hadi siku ya Jumapili. Namaanisha siku 8 Injili itafanyika mahali hapa. Na tunakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, mchungaji David Vikundika, atuambie ni nini ambacho amewaandalia wana Masama. Nikukumbushe tu kwamba eneo hili la Masama lipo katika wilaya ya Hai katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Na ikumbuke tu kwamba timu nzima ya Joy Gospel TV wako mahali hapa, lakini pia mafundi mitambo, na mkutano huu utaendeshwa na mchungaji Bishop Dickson Kaganga kutoka visiwani Zanzibar. Karibu tunapokwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Mtazamaji wa Joy Gospel TV anatamani sasa kufahamu kile ambacho kinaendelea mahali hapa, lakini pia nini matarajio ya mkutano huu ambao unatarajiwa kuanza hapo siku ya Jumapili. Karibu.
Ya, namshukuru Mungu sana kwanza kwa ajili ya upendo wake na neema ambayo ametupatia sisi wa Tanzania. Tulipata maono ya kuhubiri habari za Yesu Kristo Masama, kwa sababu mpendwa ametuambia kwamba tuko Masama, ndivyo tuko Masama. Tumepata ujumbe na mzigo kwa ajili ya Masama, na tukaona bora tuandae mkutano ili watu wa Masama wahubiriwe habari za Yesu Kristo, kwa sababu tukaelewa ya kwamba maeneo haya yamekumbwa sana na changamoto nyingi sana. Kuna watu ambao bado hawajampa Yesu maisha, adui anawafunga sana, anawatesa sana. Tukaona bora tuandae mkutano mkubwa wa Injili ili tuweze kufikia hawa watu wapate habari za Yesu Kristo. Asante.
Pengine nini matarajio sasa ya mkutano huu?
Matarajio ni kwamba tunatamani watu wengi waje kwenye mkutano, lakini swala kubwa ni watu wamjue Yesu. Watu wamjue Yesu, na Bwana amezungumza nasi. Kuna watu ambao wataokoka katika mkutano huo, na tunaamini kuna watu ambao watafunguliwa katika mkutano huo, kwa sababu hakuna mahali ambapo Yesu alipoenda watu wakashindwa kuokoka na wakashindwa kufunguliwa. Na huyo mtumishi ambaye tunahudumu pamoja naye katika mkutano huu ni mtumishi ambaye Mungu anatumia kwa viwango vikubwa, hata kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya ufungulifu. Ninaamini ya kwamba watu wataokoka, Masama itamjua Yesu na watu wa Masama watafunguliwa.
Mchungaji Dickson Kaganga, bishop huyu kutoka visiwani Zanzibar, amekuwa akifanya mikutano mingi sana ya Injili, mikutano mikubwa sana ya Injili, na kwa wale ambao mara kwa mara wamekuwa wakimfuatilia, Mungu amemtumia kwa namna ya tofauti sana, kwa viwango vya hali ya juu sana. Pengine sasa mtazamaji anayekutazama sasa anatamani pengine kuhudhuria katika mkutano huu ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho kutwa, na maanisha siku ya Jumapili. Yuko pengine Arusha mjini ama yuko Moshi ama maeneo ya eneo hili la hapa Kilimanjaro. Ni namna gani anaweza kafika katika eneo hili?
Ya, ninataka nikupe taarifa tu kidogo ili usiyumbishwe. Eneo hili linapatikana Masama, na Masama kwa mtu ambaye anatoka Arusha, mtu ambaye yuko Arusha inatakiwa anachukua hais ama anachukua hiyo basi kutoka Arusha. Akifika eneo ambalo linaitwa Sadala, anashuka hapo Sadala. Na watu wote ambao wanatoka Moshi mjini wakifika eneo ambalo linaitwa Sadala wanatakiwa washuke hapo Sadala, na hapo Sadala kuna daladala ambazo zinaenda moja kwa moja Masama, na wanachukua hizo daladala, na kutoka hapo Sadala mpaka eneo hili la kanisani huwa ni kilomita 9 tu, ni kilomita 9. Na daladala hiyo mahali ambapo pataishi hizo daladala ni mahali ambapo utashukia hapo. Na ukishukia hapo kuna vibao ambavyo vipo na matangazo yapo, watakuelekeza moja kwa moja mahali ambapo tunafanya mkutano. Na mkutano huu unafanyika katika kile kiwanja cha Tolu. Yaani watu ambao wanafahamia maeneo haya, pale ambapo pana soko kuu ya ndizi ni mahali ambapo tuko jirani na hapo ndipo mahali ambapo tunafanya huo mkutano. Ninaamini kwamba mtu ambaye anatufuata mbali na karibu huwezi ukapotea. Hata watu ambao wanatoka Arusha, watu ambao wanatoka Kilimanjaro, watu ambao wanatoka Moshi, watu wanatoka mbali popote. Hebu fika Sadala. Ukifika Sadala, uliza gari ambazo zinapanda Masama. Chukua moja kwa moja hatua ya kupanda gari hiyo. Hiyo daladala itakufikisha moja kwa moja wapi? Hapo hapo Mula. Na ukifika Mula, uliza kanisa la Mboera liko wapi.
Utatukuta pale, tuko pale. Tunawakaribisha sana wapendwa, na ni matarajio yetu muje kwa wingi sana mahali hapa, kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu anatumiwa na nguvu za Mungu sana. Wagonjwa waliopo huko na kule, wagonjwa wale ambao wana magonjwa sugu, huenda penginepo wengine wa madaktari wamesema haiwezekani magonjwa yenu. Ninawaambia kwamba Yesu mtenda miujiza bado anaweza kufanya na anafanya na anatumia mtumishi wa Mungu sana kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Leteni wagonjwa, leteni wenye mahitaji mbalimbali, leteni watu ambao wamesumbuliwa na matatizo mbalimbali. Usidanganyike kwenda kwa manabii. Unajua siku hizi watu wengi wanatamani sana mafuta, wanatamani sana maji, wanatamani taa ya chumvi, lakini yupo Yesu anayeweza kufanya jambo. Na huyo Yesu ametembea na mtumishi wa Mungu Bishop Kaganga, na tumeona matokeo makubwa sana anaposimama katika mikutano, huwa wingu la Bwana linatembea hapo. Na ndipo maana nina uhakika hutajutia wewe mtu ambaye utachukua nauli yako kutoka Arusha, kutoka Kilimanjaro, kutoka hata Dar es Salaam. Unaweza ukaja utatukuta mahali hapa, na Mungu atakutenda pamoja na wewe, na Mungu atafanya miujiza na utaona Mungu akiponya. Amen.